Oh, rudia tena.
Mimi nakwambiaje? Wakisema wasanii wa Kizigua wanaojua kuvaa, Laizer hajui kuvaa.
Kwa nini sasa unasema hivi?
Laizer kuvaa kwake anavaa vitu vya mtumba.
Vitu vya mtumba. Ina maana ngoja, tunataka tuwashindanisha watu wawili.
Bora mtu alivaliwi wasitukane
Watatu tuweke watatu.
Yes.
Kuna Dragon, kuna Laizer, afu kuna Damji. Mweke mmoja ambaye unaona kabisa huyu bwana akikaa hapa anajua kuvaa
Hapa tunaongelea watu wa kwenye industry ya muziki.
ya mziki. Kwa hiyo Laizer unamkataa kabisa hajui kuvaa. Lakini mwana tumemwona ampigia green yake pale. Nini bana?
Mwanangu, ile green nikwambie. Ile green.
Unaona kabisa mpaka ameshika green hivi mwanangu ana
Kwanza pale nikupe kwanza nikwambie kitu kwanza. Kwanza kama kiatu alichovaa katika nani sasa hakipo katika chat kwanza. Air Max kwanza tukisema kwanza Air Max japo japo kwa ipo lakini Air Max iko chini mwanangu.
Yaani hakipo kabisa. Ya kitambo kabisa. Du.
Kwanza Air Max yake sio za Amerika, za Karume za 1000 1000 zile. Ile ya Karume mwanangu.
Kwa hiyo hapa bana wewe unamchana Laizer tukiwa na Ali Hamisi, tukiwa na Tommy Flavour pamoja na Damji.
Mwanangu mimi nakwambiaje? Hapa niko na Adui, niko na Tozi Flavor, niko na Damji.
bana
Mimi nakwambiaje?
Wote.
hiyo mkiasi hiyo ngumizu kwinula weye
Laizer. Mimi ukiniambia katika kuimba kidogo namkubali.
Kidogo tu, sio sana la.
Kidogo. Lakini msanii wangu mimi ninamkubali katika kuimba na wasanii wangu.
Hebu tajie wawili.
Unitie kama nani Dr. Flavor.
Dr. Flavor afu achia nani nyingine inaitwaje Kerai sijui. Umeona ile nani shooting kwanza?
Uniletee kama Dragon. Uniletee kama mimi kata kuna nyimbo sikiza nikwambie.
Lakini wengi wengi sana nasema Dragon hajui kuimba bana. Hapo ngoja. Dragon inasemekana kwamba ametupiga.
Kiaje yani?
Yaani msanii wa kwanza akizigua kupata 93K. Oya, kazitoa wapi? Hebu tuambie kazitoa wapi?
Muziki mzuri unapendwa na
Jamaa, ngoja nikwambie.
Ah! Oya, hebu weka comment kwanza.
Like we.
93K mpaka sasa hivi ni 93K. Hebu tuambieni wanangu bana.
Jamaa ako sawa.
muziki mzuri.
Amna bana, amna muziki mzuri nini bana?
Jamaa
Twende tukaangalie nini?
ngoja nikwambie.
Tukaangalia audience, tunaenda kuangalia audience. Unaenda about ya mtu pale unaangalia audience, ndio itakwambia kama kuna 93 au hakuna 93.
Yule jamaa ni legend.
Jamaa yuko vizuri yule jamaa.
Yule jamaa ni legend.
Oya, sogea hapa kama tunaongea hivyo. Oya.
Yule jamaa.
Bro, wewe unasema 93K ikiwa Facebook kuna watu wako na blue tick.
Sasa ile inaonekana kabisa ile.
Aye kanchambuli leo.
Hamna. Hamna.
Ukawa anashushwa kula au anapandishwa huko.
Wewe sema nini na Bluetooth?
Alafu ni ile ile tu ya Instagram.
Nani na Bluetooth?
Mtu ana followers 26,000 ana blue tick.
Ah, ile si kawaida bana, ile
Jamaa.
Yaani kaida nini?
unalipia. Ile unalipia bana blue tick.
Kwa hiyo amenunua.
Wewe kwa hiyo wewe mimi ile serikali mwenyewe hapingi kama amenunua ile.
Ah,
Hapingi kama amenunua.
Kwa hiyo Dragon anapinga.
kwa hiyo mimi hapa nikitaka naenda nanunua.
Unanunua tu blue tick. Mbona unanunua tu?
Hata nikiwa
Hata nani hawa?
na followers 1000.
Watu maarufu yetu bana.
Mimi nikisema ukweli, kuna kama nyimbo fulani ya Dr.
Katika masuala hayo ama mnayaweza wandu hao wana wandu wakina muya na mwana wana 20.
Flavor. Hujaona nilikuwemo mle ndani? Ngoja. Kuna nyimbo ya Dr. Flavor hujaniona?
Nafungwa.
Ila mimi namkubali Dragon mwanangu. Dragon yule jamaa legend.
Au sio?
Jamaa kuimba anajua.
Anajua.
Lakini Laizer sikatai anajua kuimba, lakini kwenye kuvaa
Sema wanangu, leo tupo nyuma ya kamera hapa bana. Nipo na nani wanamuita Msami Boy.
widi
Widi anampondea Laizer Vevo.
Nakiwakisha.
sio nampondea na mchana.
Nakiwakisha. Anasema ukweli.
Unamchana Laizer Vevo, unasema kati ya Damji na Laizer Vevo anajua kuvaa Laizer.
Wewe hiyo yako wewe yako damu.
Nani kati ya nani huyu anaitwa nani? Okay, hebu niweke, ngoja.
Mimi
Nataka uniweke sehemu moja. Kabla tujaenda huko, unajua kuna watu tumekuwa tukiona kipiga piga picha hapo. Kuna photographic anaitwa nani huyu MC Touches sijui, kuna huyu anamuita Chidigrapher, sijui anamuita nani huyu raia nani.
Touches ama Touches huyo huyo. Ngoja kwanza napigiwa simu.
Ngoja kwanza, pause kwanza.
Ngoja wewe labda mama mtu kapiga simu utajuaje choko ni?
Hapo wanangu yule demu wenu.
Hello?
Na kumsomba hapa ndio
Wewe unanijibu? Sema yes.
Ehe.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Katika kambi watu walioanzisha industry ya kupiga picha chafu tatu.
Touches.
Chafu tatu.
Tafuta akiwa Touches.
Touches before. Touches tulikuwa crew moja wajanja.
Picha alidozi kwa wapi?
Wajanja. Ali Dozi ndo alianza kupiga picha
Au sio?
Kama kuna rekodiwa mimi simo.
kambi. Arikodi mimi na mchana.
Mimi siongezi neno tena.
Mimi si mrekodi bana, mimi si rekodi bro.
Chafu tatu. Chafu tatu.
Wewe uaminiki.
Chafu tatu.
Oya. Dakika hizi?
Chafu tatu.
Msikize jamaa anakuambia kitu wewe.
Chafu tatu tuko sawa. Lakini chafu tatu sio watu tunapenda kujionesha. Chafu tatu tumeimba na msanii mkubwa kambi. Nani kaimba naye? Huyo Laizer Vevo anamjua kwanza Smart Jaba.
Msanii mkubwa kama alikuwa nani? Kwa hiyo
Jabaration. Ama tukupe nyimbo yake na video chafu tatu uone.
Dino nini sijui, hebu imba kidogo.
Watu wako kwenye picha. Watu wako kwenye picha bro.
Mimi namwekea na video. Sio kama ile wanaenda kutuimbia, wanaenda kuimba guest house ile. Ile video ile wanaenda kwa nani wale halo halo halo.
Ipi hiyo, ipi?
Kama alizo na kufunge
Ya nani huyu?
Ya Gosha na Simbatozi.
Laizer Vevo na nani huyu? Simbatozi.
na alizo kufunga.
Halo.
Tuweke picha ile ya nani Laizer Vevo.
Watu wako kwenye picha hizo video sasa, watu kwenye picha.
Pia mtafutaliza basi.
Mimi katika picha, toa picha ya Laizer Vevo ambaye ni msanii yule wa crew gani?
Yule sasa hivi sijui kama yuko Bantu Global sijui.
Bantu Globe eh? Na sisi tunatoa picha yetu ya msanii wetu sisi Chafu 3. Yeye atoe yake Amerika. Sisi tunatoa msanii wetu akiwa ako kambi. Alafu tuziweke
Nani mwingine unamuona kabisa hapa hajui kuvaa katika Wazigua?
Katika Wazigua hajui kuvaa.
Sudi Mzigua ndio unamuonaje?
Sudi Mzigua ndo nani?
Umjui Sudi Mzigua?
Simjui, ndo nakuuliza Sudi Mzigua ndo nani?
Yule jamaa aliimba kuna EP fulani aliachia juzi hapo, katika EP kuna nyimbo ambayo inaitwa sijui mbu yangu sijui.
Asante
Asante mbu yangu.
Hiyo kwanza hilo jina geni sana kwangu.
Damji katukumbusha. Umjui?
Sana.
Ah, machawa nani bwana
Machawa gani?
Mizimu.
Unajua mimi kuna watu ukinitajia nitakwambia unamjua.
Mkande. Ngoma
Kuna neno hapa.
Ukinitajia unamjua. Lakini sasa unanitajia Sudi Mzigua ndo nani?
Kuna neno. Kuna neno hapa.
Anasemaje?
Jamaa amesema Sudi Mzigua, yani ile nyimbo kaimba naomba hela.
Alikuwa anaomba hela. Kwa hiyo nyimbo mbu yangu jamaa alikuwa anaomba hela. Ah, mwana
Sio mimi anasema, alivyosema yeye.
Umesikia hivi?
Tozi Flavor ndo anasema hivyo.
Umesikia hivi? Umesikia hivi?
Mwanangu, kwanza ukiniambia
Umesikia hivi? Miungu la bado. Ndio maana waja watakukalia kikao.
tulia.
Adengwadi hawachelewi. Nasikia
Sudi Mzigua
Wale.
Oya, lakini mwanangu
Naonga interview yangu siona.
kwanza ngoja. Sudi Mzigua atokea wapi kwanza hebu niambie. Mimi simjui unajua.
Ina maana umjui kutoka Ring Fire, sijui alikuwa kipindi cha kwanza alikuwa Ring Fire sijui.
Kusema ukweli mimi simjui. Ring Fire ndo group gani?
Lakini DAMJI alianza nayo.
Wewe una wazimu kutoka nzani kwa mfano.
Ndo group lenu?
Ring Fire hujui bana. Ina maana hivyo umjui Sudi Mzigua kabisa.
Wallahi nikisema ukweli. Sudi Mzigua ndo nani? Sasa mimi nitasema mtu namjua.
Basi mwadahiri.
Mwadairi.
Mwadahiri.
Aiye ndugu yake.
Mwadairi mmanze male.
Jibantu.
Jibantu namjua.
Ndugu yake sasa.
Ndugu yake.
Jibantu namjua.
Yule wa Bongo sasa, yule ndugu yake wa Bongo yule.
Oh, labda hapo kidogo mnionyeshe picha labda naweza kipicha namjua.
Ujue kule Mbande kule karibu na kweli kina Dingwadi mko napishana sana.
Akakumbagwa.
Sijasema kina Dengwadi.
Dengwadi. Oh.
Kuja wewe mtafuta maneno hiyo.
Sawa. Hapo kidogo nampata pata na machawa fulani mpaka kina Balevo hapo. Hapo ukiniambia machawa tafutaji
Na anajua
Oh.
hela au wapi?
kuvaa, anajua kuvaa.
Ewe. Kuna watu wanavaa bro.
Balo ndio unamchukulia jana, anajua kuvaa.
Mbona umestuka?
Au ndo vile anarudia ile nguo tu muda wote.
Yule mabwanga.
Muda wote yuko kwenye ile ile nguo tu. Sasa mwanangu nawachana sana wenzio.
Sio nawachana. Ngoja nikwambie kitu. Kuna kitu mtu mwenyewe ukimuona katika hii industry ya muziki, mtu anaeleweka.
Ndio.
Lakini kuna wasanii wanajua kuimba kipato kidogo tu.
Oh, DAMJI unaongezea, ngoja ngoja ngoja. DAMJI unaongezea nini kwenye hili swala la Laizer Vevo kwamba hajui kuvaa? Katika wasanii wa Kizigua Laizer hajui kuvaa.
We.
Na ajitoe kabisa katika hiyo list ya kujiweka kwamba yeye anajua kuvaa. Unamuonaje kwa jinsi unavyomuona wewe Laizer?
Bro, kwanza mimi hapa siwezi nikamwambia mtu eti toka mahali fulani.
Mimi nataka kuongea.
Haiwezekani.
Angalia hizi.
Haiwezekani. Kwa sababu gani bro? Kila mtu
Anijibu.
Lakini wewe wewe tuambie tu wewe unamuonaje?
kuna venye. Sikiza, ngoja nisikilize.
Tuambie tu unavyo
Kila mtu ana venye anajikubali. Tukienda kwenye ukweli. Laizer kwenye zile picha alizopiga picha ametoka. Kusema ukweli, zile picha ametoka. Yaani nisiseme, nisikilize.
Tunaongelea kuhusu swala la kuvaa.
Sasa ndivyo nazungumzia mavazi.
Okay, sawa twende.
Alivyovaa pale ametoka. Kwa sababu mimi sijawahi kumuona Laizer kwenye mambo ya swaga swaga. Ushaona?
I see. Kwa hiyo akae chini, akae chini.
Lakini pale kwenye zile picha, mimi sijasema akae chini.
Wewe unaona kabisa ana
Zile picha,
Ala mama ni haraka haraka
wewe
zile picha kaua.
mimi.
kwa hiyo unaona kabisa wewe bana katika picha zako.
Lakini pale yule alioposta alisema oh sijui msanii wa kwanza akizijua kuvaa pale katupiga.
Sawa, ana picha. Au sio? Kumaanisha kwamba wewe unaweka picha ngapi kwa Laizer kwa zile picha alizoziweka?
Hiyo uongo.
Picha mbili au tatu?
Picha za nani?
Yaani picha zako kwa ukali kabisa.
Hamna, huwezi nifanisha kuvaa na Laizer bro.
Picha ngapi?
Tuende tu kweli. Lakini siwezi nikasema mimi niko juu.
Wewe uko juu.
Unajua kila mtu bro, mimi okay, ngoja nikwambie bro, mimi kazi zangu mimi ni nyingi sana.
Au sio? Ah, wewe mwekee picha, mwekee picha.
Alafu picha zangu, ngoja nisikilize.
Mimi nataka umwekee bana. Laizer kuna picha mbili tu hizo.
Nisikilize.
Yaani picha ulizozipiga hazifiki hizo picha mbili basi. Kwa mfano kama mimi, kwa mwaka napiga
Nimekwambia hivi, Laizer mimi sijawahi kumuona kwenye industry ya kuvaa. Ushaona?
Hayupo kabisa.
Sijawahi kumuona. Lakini
Labda alivyoenda Marekani.
Hapo mimi
kusema ukweli mimi sitaki kuwa mnafiki. Sijawahi kumuona wala katika mambo ya swaga swaga Laizer mimi sijawahi kumuona.
Au sio?
Lakini hizi picha za juzi hizi ndio
Umeziona.
hapo sasa ndio ujue sasa wakati alikuwa mtu tunataka kuona muonekano.
nimeziona picha ziko sawa.
Mtu anajua kuvaa utamuona.
Wewe unamuongelea Dragon, Dragon mwenyewe kati yuko ulikuwa unasema nataka kuongea huko.
Mimi nasemaje? Hakuna mtu asijua kuvaa lakini labda kupendeza.
Kupendeza hajapendeza.
Apendezi yani kusema kupendeza. Lakini
Kwa hiyo hajapendeza.
Kuvaa tatizo.
Unajua mwanangu
Lakini juzi nimemwona jamaa katika Facebook story yake amepost amevalia, ametokelezea.
mbona tena sasa na
nani?
Unajua hii michezo ndio hivyo, nakuja wanaletana wanarudishana.
Unajua, Kitu.
kama zamani. Tunaletwa afu tunarejesha.
Yaani usiwe jigamba kwamba mimi navaa. Bro, kuna watu wanavaa. Kuna watu wanavaa. Usiniambie eti oh mimi navaa.
Ndio maana mimi nikasema hivi. Ndio maana mimi nikasema hivi. Sikiza. Rama. Ndio maana mimi nikasema hivi, huwezi kuniambia eti Damji unaweka picha ngapi kwenye picha ya Laizer. Huwezi ukaniambia hivyo. Ila mimi kila mtu kuna venye anajikubali.
Wewe unaona mtu anatisha akiwa hapa, akifika kule.
Mimi kuna venye anajikubali, Laizer kuna venye anajikubali.
Kuna wengine anatoka hapa anatisha lakini akifika kule.
Unaona sasa? Unaona sasa? Sikiza, nisikilize bro. Mimi ukiniambia mimi nijifananishe na mtu mwingine, mimi siwezi nikajishusha chini. Na hakuna mtu atajishusha chini. Lakini sema nini? Wewe weka picha watu waone. Ushaona? Ama unaweza kupata mtu anamweza fulani na fulani nani? Inatosha. Lakini huwezi kusema eti
mwambie swaga yake avae kibukta. Anajua kuvaa. Mwambie swaga yake avae kibukta. Apige picha.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo?
Kila mtu anavaa. Kupendeza,
Kwa nini nasema hivyo?
Si anajua kuvaa. Mwambie apige picha kavaa bukta.
Rama maanisha mwana.
Ehe, Mzee Veda maanisha gani?
Si anajua kuvaa. Apige picha kavaa kibukta uone. Uone Aifikishe.
atakapotokea hivyo hivyo.
Anajua kupendeza. Apige picha kavaa kibukta.
Na ingo namba yako kuingire mwe line.
Sio kuweka matale kama tosha.
Sio mie ni bombe. Mapesa yangu ni mbali.
Sio mie kama karudia mara ya pili, kama ndo ile ile.
Ah,
ile ile. Kapiga mara mbili. Kapiga mara mbili bwana, karudia yule.
Mbili ile.
Leo.
Ya kwanza
Rama wewe mtu fans wako wewe
Sio fans wangu, hapana.
Kumbe unamfuatilia.
Pita pita Yesu.
Kuna nyimbo nilisikia Bongo. Hiyo Mbombe.
Oya jamaa.
Juzi tena naona macho kaposti. Kuposti kuingia hivi naona tena karudia ile ile.
Anapenda pombe labda. Anapenda pombe labda.
Hapa tulikuwa kwenye picha. Sasa ngoma za mwenzenu ziacheni.
Sawa, lakini jamaa.
Jamaa kuimba anaimba.
Ai, sawa.
Jamaa kuimba.
Sawa, tuseme anavaa.
Chawa huyo.
Tuseme anavaa.
Mimi.
Kila mtu chawa.
Chawa wa Laizer. Basi aseme kweli kama kuna tuambie ngoma nzuri ya Laizer.
Nisikize bro.
Ngoma nzuri ya Laizer ni
Wallahi thumma wallahi Laizer naweza nikasema na kama si mwaka kutoka hajatoka hapa kusafiri huko. Mimi sikuwa sijaongea na Laizer. Wallahi thumma wallahi bro.
Wewe unasema mwaka.
Na hata sasa hivi yuko huko. Sijawahi mtext, iwe Facebook, iwe WhatsApp, wala sijawahi kufikiria.
Mimi Laizer hata Facebook yake
Mimi sina njaa ya hela bro.
Au sio?
Haki ya Mungu.
Binura anakutoa uongo.
Sina njaa ya hela bro.
Binura anakutoa uongo.
Binura ananitoa eh.
Kwa hiyo yule mwamba kabisa amekuweka chini sasa hivi.
Ameniweka chini Yaani hii nasema kwa herufi kubwa kubwa, capital letter.
Binura anakutoa.
Binura ananitoa.
Wako serious sawa.
Ushaona?
Ila nakwambiaje?
Binura ananitoa.
Kwani kiwango cha mwisho alichokuwa kukuwekea kilikuwa shilingi ngapi?
Na hiyo sasa ikuhusu.
Anakuwekea shilingi
Hiyo ikuhusu. Lakini mimi bro, wezi mimi sina. Waulize wasela wote wa Marekani kama udanganya na wasikie wote kwa umakini wanisikilize Damji. Jina langu Damji. Wote waulize. Kama kuna mtu mimi namfia pesa.
No.
Wallahi wauze. Kama kuna wauze baya, mwenge wana namba yangu mwezi.
Haya Alhamisi hebu soba songa chilonge mbuli so.
Hiyo kama uchawi hiyo mnafanya
kumanya katika nani wetangwa nino ni nino. Laizer. Mwezi picha zako wewe amewekea picha nyingapi labda ushindanisha
Mimi kweli sasa si kufuatilia. Msio jamaa na nakulombea ndugu yangu pole. Pole pole ndugu yangu pole.
Okay, wewe tuambie unamwekea picha ngapi Laizer?
Laizer.
Unamwekea picha ngapi?
Siwezi ona picha za Laizer, ndo kwanza nimeona zile za juu za green green.
Sawa, wewe unamwekea picha ngapi labda kwenye picha zako?
Azitume apige tena picha.
Ndo mwekee.
Lakini Laizer kule hana picha jamaa.
Si zile green green
Zile picha. Ngoja nikwambie kitu. Mtu star, mtu anayejua kuvaa anaonekana. Mimi naweza kutolea picha ya msanii wangu from Chafu 3 ako hapa.
Nani huyu? Nani?
Tozi Flavor.
Tozi Flavor.
Picha hizo.
Tozi. Tozi.
Mimi niko huku jamani.
Picha hizo.
Naomba tuingie.
Picha tatu. Naye atoe picha zake tatu kali tu. Hatutaki za kambi, tunataka picha zake za Amerika.
Naomba uingie ndugu yangu tuoneshe Tozi Flavor na nani huyo bana na Laizer.
Ngoja tumcheki Tozi Flavor.
Tuoneshe vitu hivyo sie. Tunachelewa sisi, tunapanda juu tu internet tunavichukua hizo vitu.
Ah,
Laizer na Tozi.
Ah bro, mimi
Bado kwanza mnakuona hii hapa ya like ya Tozi.
Tozi kabisa.
Battle. Battle hiyo
Hebu mwanangu toa FB yako ile kali kidogo.
Nachegea hapa.